Fadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
La siyama baqiyatillahi fil ardhin ولعن الدائم على أعدائهم الأجمعين أبد الآبدين ودهر الداهرين. وبعد، اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر يا الله، وجعلنا من العارفين به وأنصاره ومقوية سلطانه والمستشهدين بين يديه، ومنا علينا برضاه، وأخصك بعينك التي لا تنام من كل سوء، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Ikiwa kwa utangulizi nikichukua nafasi hii kutoka kwa Shekhe msimamizi wa barnamij, tunamzungumzia Al-Imam Al-Hasan ambaye kwamba kwa maarufu anajulikana kama Al-Mujtaba, kunia yake ikiwa ni Abu Muhammad Al-Mujtaba. Al-Imam Al-Hasan majina yake kamili akijulikana kama Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ambaye ni mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib. Katika kuzaliwa kwake imamu wetu huyu, tunapata kwamba moja kwa moja inaonyesha nafasi yake ya kwamba alikuwa na sharafu kubwa sana. Tukio fupi ambalo lilitokea wakati alipozaliwa ni pale Mtume alipomjia Imam Ali na kumwambia jina lake mtoto huyu ambaye kwamba amezaliwa anaitwaje ama anaitwa nani? Na Imam Ali akawa ni mwenye kuambia, mimi katu sitoweza kukutangulia kwenye kumtaja jina lake kwa sababu wewe ni afdal zaidi kulitaja jina lake kuliko mimi. Kwa hivyo wewe tuambie jina lake ni lipi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Baada ya kumwambia vile Bwana Mtume pia naye akasema vile vile, pia mimi sitoweza kulitaja jina lake na kumtangulia Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni aula zaidi wa kumpa jina kuliko mimi. Kwa hivyo nafasi hii ya kumpa jina lake namwachia nani? Namwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtaje jina lake ni nani. Na ndipo malaika Jibril aliposhuka na kuja na wahi wa kulitangaza jina lake na kusema kwamba ametaka Mwenyezi Mungu aitwe kwa jina Ibni Harun, kwa jina la mtoto wa Harun. Na jina lenyewe likawa ni jina gani? Ni Shubbar au Shabbar kwa baadhi ya maandishi, ambao Shubbar ni jina la Kiebrania, ni jina la Kiebrania ambalo sio la Kiarabu. Kwa hivyo wakauliza, je, jina hili Shubbar kwa Kiarabu, kwa lugha yetu ya Kiarabu itakuwa ni nani? Ndio ikawa ni Al-Hasan. Basi ndo akawa Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, amejulikana kwa jina hili la Al-Hasan. Kwa hivyo kulikuwa na silsila toka kuzaliwa kwake za yeye kuwa karibu na Bwana Mtume na Imam Ali, na makamu yake aliyokuwa nayo na ile nafasi ya uongozi aliyokuwa nayo na utukufu wake, wazi inadhihiri kwamba alikuwa chini ya malezi ya watu ambao kwamba walikuwa ni watu wema, ambaye ilikuwa ni Bwana Mtume na Imam Ali alioishi nao kwa muda wa kutosha. Tukitaka kuchukua mfano mmoja wa kuonyesha kwamba alilelewa katika malezi ambayo kwamba yalikuwa ni mazuri, tunauangalia wasia wa baba yake Imam Ali bin Abi Talib alipokuwa akimpa wasia, kama ambavyo Mzazi anakuwa anachukua nafasi, muda, anakaa na mtoto wake, anampa nini? Anampa nasaha na wasia wa ni vipi ufaulu kimaisha, kwa sababu mara nyingi mzazi anakuwa ameishi muda mrefu zaidi kumliko mtoto wake. Kwa hivyo anakuwa ana ile experience ya maisha na ana ujuzi zaidi wa mambo mengi kumliko yule mtoto. Kwa hivyo ni ada imekuwa. Sasa hapa Imam Ali anampa wasia mtoto wake, yani vipi amefanikiwa au ni vipi anaweza akafanikiwa katika maisha. Anasema al-Imam Ali alayhi salam, Allahumma salli ala, fi wasiyatihi li ibnihi al-Hasan, katika wasia wake akimpa wasia nani? Mtoto wake huyu ambaye kwamba tunamzungumzia leo hii, Imam al-Hasan al-Mujtaba. Anasema ya bunay au ya bunay innama qalbu al-hadathi kal-ardhi al-khaliya, innama qalbu al-hadathi kal-ardhi al-khaliya, ewe kijana wangu, hakika moyo ambao kwamba bado ni mchanga, moyo ambao kwamba bado ni mdogo, yani hauna kitu, ndo kama vile moyo wa mtoto mdogo anapozaliwa, nafsi ya mtoto mdogo, kal ardhi alkhaliya, ni sawa na ardhi ambayo kwamba ipo open, haina kitu, haina mti, haijapandwa chochote. Ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu, kila kitakachowekwa kwenye ardhi kama hile, kitakachopandwa kitafanya nini? Kitamea. Wakisema wapande ni mahindi, yatamea. Ukitaka ilisiwe hindi, upande mti maalum, tunda maalum, litafanya nini? Litamea. Chochote utakachokipanda, kwa sababu ni ardhi ambayo kwamba iko open, iko tayari, inasubiri. Fabadartuka bil adabi qabla an yaksuwa qalbaka wa yashtaghila lubbuk. Sasa mimi niliwahi mapema kuufanya nini? Kuufunza moyo wako ama kuupa moyo wako mafunzo ya adabu, kuwa na adabu njema kabla haujawa mgumu. Huu ni wasia anampa Imam Ali akimwambia mtoto wake Imam al-Hasan. Inatuonyesha wazi kwamba kuna nafasi kubwa ambayo kwamba inapatikana kwa mwanadamu anapokuwa bado ni mdogo. Hapa udogo unakusudiwa udogo wa mtoto na udogo wa mtu ambaye kwamba ndio mwanzo anafanya nini? Anaiona dunia. Unapoangalia mfano wa, tuchukue kwa mfano wa karatasi. Karatasi ambayo kwamba ni nyeupe, haina kitu. Karatasi ile ikipatwa na nukta moja, unakuwa wewe ni mwenye kuiona na kuishuhudia nukta ile. Hii karatasi ndo mfano wa yule mtu ambaye kwamba ni mdogo, ambao wengi wetu hapa nafikiri tunaingia kwenye hiyo kaliba ya youth, mtu ambaye ndo bado anaianza dunia. Youth ni sawa na hii ardhi ambayo kwamba bado haijapandwa chochote, ni sawa na hili karatasi ambalo halina tone lolote la doa. Sasa anasema moyo unavyokuwa, kila unavyosongea mbele na kupokea mambo, ndivyo unavyobadilika na kuwa kitu chingine. Ikiwa utapokea mambo ambayo kwamba ni mazuri, mambo ambayo kwamba ni mema, ndivyo moyo ule katika siku za mbele utakapokuwa umepevuka, utakuwa umefanya nini? Umepevuka kwa wema. Na ukipokea mambo ambayo kwamba ni kinyume chake, sio mambo mazuri, pia unakuwa nini? Ni moyo ambao kwamba umepokea mambo mabaya. Ndio pale unasema kaswatul qalb, unakuwa ni qalbul qasi, unakuwa mgumu, mzito kutokana na yale mambo ambayo kwamba umepokea. Leo hii tunakuja kuona nafasi ya maadui inavyotumika katika kucheza na swala hili. Unapata hii youth period ambao watu wengi wanaishi ni period ambayo kwamba inakutana na mitihani mingi, kwa sababu wamekaa watu ambao kwamba malengo yao sio kufanya nini, sio kuzikuza nyoyo ziwe nyoyo njema. Na ndio pale unapata kuna vitu vingi tunaletewa, mifano ya mamovie ama ni matelevisheni yamekuja.
Vitu vingi vinakuja kwa unwani wa michezo na sports, kwa sababu wao walikaa, kitu cha kwanza wakaangalia ni vipi tutaweza kuzimiliki nafsi za watu, ni kukaa chini na kuziwekea vitu ambavyo kwamba kwanza nafsi zile zitakuwa ni mashughuli, zitaachana na mambo mema na ziingie kwenye mambo haya. Tuseme kwamba ni mambo mabaya, lakini ni mambo ambayo kwamba yanakutoa wewe kwenye timing ya kufanya nini, ya kujiambatanisha na mambo mema. Na ndio pale unapata leo hii ni mangapi yanaweza mtu mmoja akaishi ndani ya miaka yake 10 na akawa hajasoma hata jambo moja au hajafanikiwa kufanya hata jema moja, kwa sababu ya mambo yalivyokuwa mengi ambayo kwamba anafuatilia. Yuko kwenye spoti, anataka kujua ni timu gani ambayo kwamba ni bora zaidi ya nyingine. Yuko kwenye televisheni kila saa kuangalia kipindi hiki ni kizuri, movie ile ni bora zaidi, kitu fulani ni bora zaidi. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yamelenga kuja kuangalia moyo huu ambao kwamba unakuwa ukijifunza mambo mapya, unakuwa ukiyapokea yale mambo mpaka unakuja kuwa moyo ambao kwamba ni khali an vitu ambavyo kwamba vinapaswa kuwa kwenye moyo wa Muislamu na ambaye kwamba anaiamini dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wanasema kwamba hizi ni mukhattat, hizi zote ni takhtiti zimewekwa za kuweza kuwapotosha watu, kuwaondoa watu kwenye njia ya sawa, kwa sababu moyo wa mwanadamu ambao kwamba ulitaka kupewa mafunzo kuanzia mwanzo, unaposhughulishwa na vitu vingine hautakuwa tena na time ya kudeal na hivi vitu vingine. Imam al-Hasan ndio katika wale watu ambao kwamba hawakuwa kando yao na changamoto kama hizi, kwa sababu nyuma yake alikuwepo al-Imam al-Ali ambao kwamba walikuwa toka mwanzo wa maisha yake yanaanza, anapewa yale mafunzo toka udogoni, pole pole, hakutani yeye na mambo ya kupoteza muda, sijui ni spoti, sijui ni nini, akawa ndo vitu ambavyo kwamba yeye ameinuliwa navyo, akifunzwa navyo. Sasa ndo pale wanaposema al-atfal yaktasibun akhlaqahum wa sulukiyatahum min al-bi'a wal ashkhas almuhitina bihim. Watoto mara nyingi vitu vingi wanavyovisoma wanavisoma kutoka kwa nini? Kwa environment ambayo kwamba wao wanaishi ndani yake. Sio tu wazazi, bali environment ambayo kwamba anaishi ndani yake pia ina mchango mkubwa kwenye kumtengeneza yule mtoto kuwa aina ya mtoto ambaye kwamba ni mtoto mwema. Na ndio ile utapata kila anapoonekana mtu fulani ambaye kwamba amefanya jambo jema leo hii, unasikia wanasemaje? His parents raised him well. Huyu wazazi wake wamefanya nini? Wamemlea vizuri. Kuonyesha kwamba malezi aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake ndio yamekuja yamechangia ule uzuri wake alionao leo. Na vile vile bia ambayo kwamba anaishi nayo, environment ambayo kwamba inamzunguka inachangia pakubwa kumfanya yeye kuwa ni mtu bora. Sasa tuiangalie environment ambayo Imam al-Hasan aliishi, pamoja na kwamba wazazi wake ni Imam Ali na Mtume Muhammad ambao kwamba waliwalea toka udogoni, wanakuwa wameishi kwenye environment ambayo kwamba daima ni ya masomo, daima ni ya kupokea elimu, daima ni environment ya ibada. Na ndo anakuja kuwa ni shakhsia ile ambayo watu wanakuja kumuona leo hii akiwa amesimama dhidi ya uongozi dhalimu, uongozi wa Muawiya. Kwa hivyo ni mtu amekuwa na wasia na chini ya malezi ya watu ambao kwamba walikuwa wamekomaa kitabia, wamekomaa kiimani na wamekomaa kiadabu. Lakini mtu kama huyu anakuja kupatana na kukabiliana na kaum ama uongozi ambao kwamba ni uongozi mbaya wa Muawiya. Na kipindi kile kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwake yeye kuweza kusimama kama kiongozi wa Kiislamu na kama kiongozi wa kutetea risala aliyokuwa ameianzisha babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa tukija kuangalia wafatu wa imamu huyu, amefariki katika njia gani? Tunapata kwamba alikufa chini ya kiongozi huyu huyu ambaye kwamba tumemtaja, ambaye kwamba ni Muawiya. Muawiya alimuua Imam al-Hasan kupitia kwa mikono ya mke wake. Kutila masmuman ala yad zawjatihi, akijulikana kama mkewe alikuwa anajulikana kwa jina la Juda, ndiye aliyetumiwa na Muawiya kumfanya nini? Kumwekea sumu al-Imam al-Hasan mpaka akafariki.
Lakini kabla afikie malengo haya alimwekea vipi sumu ile? Yeye Muawiya alimwahidi kitu kimoja, kwa sababu yeye ndo alikuwa zama zile takriban anaonekana kama ni ndo mfalme wa muda ule akiongoza ile daula ya Kiislamu. Akamwambia, akamwahidi kitu cha kwanza, mimi ukifanikiwa kunitekelezea jambo langu hili nitakuozesha mtoto wangu Yazid. Hiyo ndio ilikuwa ni ahadi ya kwanza aliyompatia mke wa Al-Imam Al-Hasan, kumwahidi kwamba nitakuozesha kijana wangu ambaye alijulikana kama nini, Yazid bin Muawiya, ambaye pia vile vile alikuwa ni mtu mwingine mbaya. Na pili, dhimni ya hiyo akamwambia kwamba awalan yuzawijuha bi ibnihi Yazid wa arsala ilaiha 100,000 dirham, na akamtumia dirham 100,000. Wakati huo dirham 100,000 ni kiwango kikubwa sana cha pesa. Baada ya kumpa ile akamwambia sasa, na baada ya hapo nitakuozesha binti yangu, lakini unifanyie jambo moja tu, la kwamba imamu huyu ufanye nini? Umtoe kwenye nani, kwa sababu kikubwa alichokuwa anapigania kina Muawiya ni kudhoofisha upande huu wa uongozi wa silsila ya Mtume Muhammad. Ni vipi wataidhoofisha? Kwa sababu walikuwa wanaona kweli hawa ni tishio. Kadri sisi tunavyosimama na kuwaongoza watu na kuwateka watu kaumu na kuifanya ituamini sisi, lakini wao walikuwa kama tunavyoeleza, kutokana na ahwali walizokuwa nazo za elimu, tabia na nini, ili walikuwa wana mvuto ambao kwamba watu hawangeweza kuepuka mvuto ule. Kwa hivyo kina Muawiya akawa anapata kazi kubwa sana kuweza kuwafanya nini, kuwa control, na njia bora ilikuwa ni kufanya nini, kuwaondoa. Na ndipo hapo Muawiya akaona njia bora kabisa ya mimi kuepukana na huyu bwana ni kufanya nini, ni kumuondoa. Na kwa sababu kulikuwa hakuna ahadi ya vita vyovyote baina yake na Imam al-Hasan, akatumia mbinu hii ya mikono ya nyuma na kuweza kumfanya imamu huyu kuweza kutoweka. Kwa hivyo nimetumia kipande hiki kidogo cha maelezo ya maisha ya Imam al-Hasan ili na sisi tuweze kusoma kutokana na falsafa ya maisha yao ilivyokuwa, ya kwamba wewe kama ni mzazi, basi mtoto wako yule mwanzie toka ni mdogo kufanya nini, kumuelewesha adabu njema, kumpatia kile ambacho kwamba kinastahiki kuingia kwenye moyo wake na kuutengeza moyo wake kabla moyo wake haujawa nini, haujawa ni mgumu. Na kama ni kijana wa leo hii ambaye kwamba unaishi, unayo nafasi ya kuweza kujirekebisha pia wewe mwenyewe kwa kujiepusha kutokana na vile vitu ambavyo unaamini wazi vitakutoa kwenye nafsia ya kidini, nafsia ya kuwa mja mwema wa Mwenyezi Mungu. Haya mambo ambayo kwamba tunaletewa yote yameletwa ni kucontrol. Hayana kazi kubwa yanayofanya kwetu sisi isipokuwa ni kufanya nini? Kucontrol time zetu. Adui alivyokaa chini akaangalia, mimi nitammiliki vipi mwanadamu, na ni nini kati ya ambacho ako nacho mwanadamu ambacho mimi naweza nikakitoa kutoka kwake ambacho ni important sana, nikawa nimempokonya. Katika vitu vyote akagundua kwamba muda, time ambao kwamba unaimiliki wewe ni moja katika ala ambazo kwamba ni muhimu sana za kukufanya wewe kubadilika kutoka kuwa mtu A hadi kuja kufikia kuwa mtu B. Kwa hivyo adui akaingia katikati akasema hichi ndo nitakachokichukua kutoka kwake. Akatafuta mbinu za kuweza kuzitumia time. Leo hii tuna mamilioni na mamilioni ya magames za kutukeep busy, tuna maelfu na maelfu ya michezo tofauti tofauti ambayo imewekwa. Ikiwa wewe si wa mpira, wanajua watakupata tu kwenye basketball. Ukiwa wewe si wa kuangalia basketball, wanajua vyovyote utakavyozunguka hauwezi hepa, utakuwa lazima unaipenda cricket. Ukiwa wewe si wa cricket, wanajua utazunguka utakavyokwenda, lakini wewe lazima utakuwa unaupenda mpira wa mikono na kila aina ya kitu ambacho wanakiweka pale kuhakikisha kwamba akili zetu zinafanya nini, zinakwenda kule, na time yetu inakuwa tena tumeitoa kwenye kuangalia maendeleo ya kinafsi, maendeleo ya kimaisha ya kawaida, na kupunguza kutoka kwetu muda wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikia mema na kuyafuata, na kuyasikia mabaya na kuepukana nayo. Atujalie tuwe ni wenye kufata usia wa Bwana Mtume Muhammad wa kuweza kushikamana na kizazi chake kitukufu Na kuweza kujiweka katika njia iliyo sawa ambayo kwamba ni kuipokea elimu ile iliyo sahihi na kutuenua sisi kutupeleka ngazi za juu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.